Wa Mungu, uhali gani? I was shocked, nimekuwa shocked sana mara baada ya kuona hii video ya huyu dada. Nimekuwa shocked sana mara baada ya kuona huyu dada alichofanyiwa, huyu dada alichofanyiwa mbele ya umati wa watu. Sasa tulia hapo hapo, tulia hapo hapo kabla hujaanza kubwabwatuka, kabla hujaanza kubwabwaja meseji zako, subiri kwanza hapo hapo kwanza, tazama video alafu nakuelezea kisa chenyewe, ndiposa uweze kucomment, ndiposa uweze kutoa maoni yako. Asante, tazama tukio.
Kabisa hapa serikali hapa. Hakuna story mob. Hakuna story mob. Hatumpigi, hatumpigi, relax. Mizi, mizi. Toa ingine. Toa ingine. Toa ingine. Chukua ingine. Twende nao wapi? Wewe. Usimpige, usimpige. Wewe ishia. Wewe, toka, toka.
Sawa sawa. Huyu dada sasa, huyu dada huyu kakamatwa leo. Usiulize kakamatiwa wapi, ila nakuambia kakamatwa leo. Kakamatwa amefanya nini? Huyu ni dada, mke wa mtu, mchumba wa mtu, mtoto wa mtu wa kike. Kakamatwa akiwa kwenye bagi lake kuna fedha fake, fake money kama ulivyoiona hapa. Hili ni tukio la live kabisa. Hili ni tukio la live. This is not prank. This is not editing. Hii sio kitu ya kutunga. Usikilize vizuri explanation, usikilize hii vile na kuexplainia na uelewe theme ya hii ni nini. Amekamatwa leo, alikuwa na pesa fake na sio zaidi ya noti moja ama mbili, ni zaidi ya kibunda. Yaani ile 1000 waliitoa tu as an example, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza hakuwa anataka kurekodiwa, na sisi already tulikuwa tumeshafika eneo la tukio, kwa hivyo tulirekodi matukio yale live kabisa, bila chenga, bila kuogopa kitu chochote. Sasa huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke amepatikana na pesa fake. Ni kwa jinsi gani kwamba hata saa hivi hata serikali ya William Ruto kwa ujumla kwamba life sasa hivi is no hard life, yani life it's hard. It is not hard, life ni hard, maisha ni magumu kabisa kwa sasa hivi. Kama huyu ni mwanamke anapatikana na pesa fake, na nikuibie siri, mtu wa Mungu, katika mahojiano mengi mengi mpaka polisi walivyokuja kumchukua, inasemekana kwamba hii ndio kazi yake ambaye anafanya, amekuwa tapeli. Huyu ni mwanamke tapeli, in short tunaweza tukamuita hivyo, mwanamke tapeli. Sasa huyu ni mwanamke, sio mwanaume. Kwa mfano tu mimi najaribu tu kuimagine mtu wa Mungu, hapo angekuwa ni mwanaume, angekuwa tayari ameshachomwa kitambo sana. Wacha tu basi, kwa sababu tu watu walimuonea huruma na watu wengi walikuwa wana complain pale kwamba asipigwe kwa sababu ni mwanamke, lakini angekuwa ni mwanaume huyo alikuwa tayari ni moto na kibiriti, moto na kibiriti, angekuwa alishachomwa kitambo sana, kwa sababu fedha ambazo anazo mfukoni ni fedha nyingi sana na ni feki zote. Hakuwa hata anataka kurekodiwa huyu mwanamke, na alikuwa kichwa ngumu. Jamani, dada zangu, na nataka kuongea na nyinyi, mnatoa wapi hii nguvu hata nyinyi kuuza pesa feki? Jamani wa dada, eh? Sawa, hata kama uchumi ni mbaya, lakini ndio uuze pesa feki jamani, feki. Anyway, we are not here to judge anyone. Wacha tumwachie Mungu tu hiyo kazi ya kujaji, lakini mi lengo langu nataka tuelewane, mtu wa Mungu. Maisha kwa sasa ni magumu. Ujanja ujanja wote huo hauwezi ukakupeleka mahali. Muamini tu Mungu, muombe tu Mungu. Mungu hajawahi kukosa kujibu maombi ya mtu, muamini tu yeye, kwa sababu ujanja ujanja huu mwisho wa siku, kila ujanja una mwisho wake. Za mwizi ni 40, mtu wa Mungu. Hata kama maisha ni magumu design gani, tuendelee tu kumwomba Mungu. Mimi mwenyewe napitia situation nyingi sana, sio kwamba mimi mwenyewe niko vizuri. Mimi mwenyewe napitia situation nyingi sana, lakini nitafanya nini? Lazima tu ni trust the process, lazima tu ni trust Mungu, na siwezi choka kuomba kwa maombi, kwa sababu situation ninazopitia mpaka sometime unajikataa kabisa mwenyewe, unasema sasa, huyu ni Mungu gani ninayemwamini? Huyu ni Mungu gani ninayemwabudu? Ili hali sasa mimi napitia changamoto nyingi zaidi zaidi, na namtetea Mungu. Huyu ni Mungu gani huyu? Unaona? Lakini mwisho wa siku tunajua kwamba yupo Mungu mbinguni ambaye anasikia kilio chetu, atajibu kwa wakati wake ambaye anaoutaka, na hajawahi kukosa kujibu mtu. Usikate tamaa, kwa sababu hizi zote tu ni majaribu, hizi zote ni shetani tu anajaribu kuingilia watu wake. Sasa mdada kama huyu Unakosa tu kwenda mbele za Mungu kumlilia. Ikiwezekana kabisa twende njoo hata Mavueni kabisa huku tupewe nyota zetu basi. Njoo hata huku basi tung'ang'ane tu. Njoo hata huku tulie na Mungu. Njoo hata huku Mungu atasikia kilio chetu. Mnaenda kufanya biashara za kuuza hela feki. Haya sasa kilichompata anakijua mwenyewe kwa sababu alichukuliwa pale na mapolisi, amewekwa ndani. Na unajua hiyo ni kosa. Jaribu hata kugugu ukipatikana na pesa feki. What next? Mtu wa Mungu. Hawa ni wadada. Naongea na nyie dada zangu jamani. Kama una jambo lolote dada yangu, muamini tu Mungu. Muamini tu Mungu. Mungu ndiyo kila kitu. Mungu hajawahi kushindwa. Na kurudia tena, hata sisi wenyewe tunapitia changamoto nyingi sana. Nyingi nyingi sana. Sio kwamba tunajiweza, hatujiwezi chochote, lakini tunamwamini tu Mungu. Iko siku Mungu yule ambaye tunamuomba, yule ambaye tunamwamini atajibu maombi yetu. Asante sana mtu wa Mungu, nimeona tu ni share na wewe hiyo kidogo, at least labda inaweza ikakuinua, at least labda unaweza ukajifunza kwa neno moja ama nyingine. Niachie comment yako chini hapo, niambie umejifunza nini na uniambie unafikiria vipi. Mawazo yako yote mtu wa Mungu, na kuhakikishia kwamba hapa tunayazingatia. Mawazo yako yote, ndio maana umejibiwa ama hujajibiwa, lakini mawazo yako yote tunayazingatia. Asante sana, kukaribisha kwa wewe bado ambaye hujakuwa familia, subscription. Subscribe tu hapo ili uweze kuwa familia moja, tuweze kulisongesha, tuweze kusongesha injili iende mataifa, tuweze kuonyesha yale matukio ambayo yanafanywa na viongozi wetu wa dini na Wakristo wote kwa ujumla. Asante sana mtu wa Mungu, I bless you. Live from Mavueni, tunaendelea na prophetic healing and deliverance. Thank you so much. I love you so much. Shalom.